Ili ujue wewe ndiye unayeona, lakini muhula wa Mungu ukifika. Sijui kama umeelewa hapo. Mungu hafanyagi kila kitu kama unavyotaka, ana muhula wa kwake. Hata kama unaona wewe unavyoona, ana muhula wa kwake. Kwa nini ana muhula wa kwake? Mwanadamu yoyote unayemwona yoyote ni majira, na majira ni muhula. Hakuna mwanadamu aliyetokea bila majira. Nimesemaje? Kwa maneno mengine, hakuna familia iliyotokea bila majira yake. Hata ukitaka mtoto lazima ifike wakati wa majira. Na ndio maana kuna vitu vimewekwa kwenye majira. Na ndio maana ukienda hata kwa daktari anakuuliza, unaziona mzunguko wako ukoje? Anazungumza juu ya majira yako yakoje. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kila familia ina majira. Ngoja niseme hivi. Sio kila siku watu wanatambika. Kuna majira. Ndio maana unakuta kuna wakati watu wanakutana kama familia. Na ndio maana unasikia familia nyingi zina siku zao za kukutana. Unasikia sisi tunakutana tarehe fulani. Wao wengine unasikia sisi tunakutanaga Pasaka. Sisi tunakutanaga nini? Kwa nini? Yako majira ambayo wao wanakutana, na yale majira yamebeba utendaji wa kiroho kwenye hiyo familia. Wakikutana kuna kitu wanakifanya ambacho kama hakiinui familia kinashusha familia. Nimesemaje? Kama hakiinui familia kinashusha familia. Ndio maana unasikia kuna familia nyingine zinakutana ili kutambika. Kuna familia nyingine zinakutana ili kufanya jambo fulani. Wakifanya jambo fulani, labda wanaweza wakasimama pale, wakazungumza habari ya watoto wanaotaka kusoma, wakazungumza habari ya harusi zinazotakiwa kufungua, wanazungumza habari ya vitu fulani. Yaani wakapanga mpango aidha wa kuinua familia au wa kuishusha familia. Ila wanapokutana kuna majira waliopanga. Jamani, haleluya. Ninyi familia yenu huwa inakutana tarehe ngapi? Mnajua ukoo wenu unakutana tarehe ngapi? Pale kwenye kutaniko kuna vitu vinafanyika, kazi vya kuwainua au vya kuwashusha. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo lazima ujue hakuna familia iliyoachana na nyakati au majira au muhula. Kwa hiyo muhula walio nao inawezekana wakainuka au wakashuka. Sasa inategemea huo muhula umetangazwa na nani. Kuna miungu inatangaza muhula na Mungu anatangaza muhula. Jamani, haleluya. Kuna miungu inatangaza muhula, inategemea familia imeenda kwa nani. Na hapa nisikilize vizuri. Hapa Ibrahim anakaribisha malaika wanaoenda Sodoma. Na alipowakaribisha kuna kitendo. Hebu sema kuna kitendo. Kitendo ni nini? Kitendo kilichofanya mpaka watamke ni nini? Bwana jamani, vitu viko wazi tu. Kilichofanya watamke, wao walishataka kuondoka. Kilichofanya, kuna kitendo kilifanyika kikawaambia, kikawalazimisha wabaki. Kwa hiyo kile kitendo kikafumua muhula. Sikiliza, kila familia kuna kitendo walifanya. Wana wa Israeli walipotoka Kanaani, Musa anakwenda mlimani huko, wakasema amekaa, sisi hatumuoni, na sasa hivi basi tu tutafute Mungu. Pale walikuwa wanatangaza muhula wao wa kutembea tofauti na Musa.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kuna mama mmoja anaitwa mwanamke Mshunami. Mnamfahamu? Mwanamke Mshunami alishatembea kwenye kipindi ambacho kilikuwa hakina mtoto na ni mzee. Akaamua siku moja kutenda kitendo fulani. Kile kitendo kilibadilisha muhula wa familia. Hamuelewi. Jamani, haleluya. Alipotenda kile kitendo akasema, mume wangu, kuna mtu wa Mungu anapita hapa, anaenda hivi, anarudi hivi. Mimi nafikiri kuna kitu tunachotakiwa tufanyike ili tubadilishe muhula wa familia yetu na mambo ambayo yanaendelea kwenye familia, lazima tufanye kitu. Kama kuna watu wananifuatilia hapa wanaelewa kitu ninachotaka kusema. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Akasema tutengeneze kitanda tuweke ndani. Tukishaweka ndani, hawa watu anapopita hapa huyu mtu aingie ndani. Akiingia ndani, lazima atakapotoka hapa lazima kuna muhula utabadilika. Ngoja niseme hivi. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako. Mwambie kuna vitu vimetengeneza nyakati mnazopitia kwenye familia. Inawezekana vikawa vibaya au vikawa vizuri. Yaani maana yangu natengeneza mazingira ya kufahamu naomba nini. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Ngoja niseme, mwanamke wa Sarepta kuna kitu alifanya. Vile vitu vilikuwa vimetengenezwa kwenye muhula. Ilishatangazwa miaka 3.5 mvua haitanyesha. Kitu cha kwanza kilichotengenezwa ni muhula. Lakini ili muhula ule utenguliwe na kilichosimama kwenye muhula, lazima kufanyike kitendo. Kwa hiyo wakati alitangaza miaka 3.5, Mungu anasema, aha, umekaa kwenye kijito kimekauka, nenda kwa mwanamke wa Sarepta, kuna kitu nimemwagiza. Akifanya hicho kitu, wakati wengine wanatembea kwenye muhula mgumu, yeye kuna namna atakavyotengeneza muhula mwingine kwenye hii familia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie familia yako imetengeneza nini? Yaani ili kutamkwe neno hili kwamba hakuna neno lisilowezekana, lazima kuna kitendo. Na hicho kitendo kama kilifanyika upande wa adui, leo lazima tusimame kwa toba kwenye hiyo familia. Lazima tusimame kwa toba ya kimkakati, ya kina, itakayofanya muhula unaopita kwenye familia ubadilike. Ninataka nikuambie, Mungu hajawahi kushindwa kwa sababu yeye ni Jehova Shalom, ni Jehova Yire, ni Mungu wa mabadiliko. Wakati wote hajawahi kushindwa. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Nisikilize, inawezekana umecheka hali unayopitia na umesharidhika na umeshaona hakuna. Unajua Sara, unajua kwa nini Sara anacheka? Unafahamu kwa nini Sara amecheka? Maana yake ukiangalia maisha ya Sara na Ibrahim ni maisha ya mapito magumu waliopita, mpaka Sara anamwambia Sara na Ajiri ni kwamba alishajiondoa kwenye mtiririko. Jamani, haleluya. Inawezekana madaktari wote walishamkatia tamaa na alishapimwa vipimo vyote, kwa sababu Ibrahim hakuwa mdogo kwenye hela. Si mnajua jamani, alikuwa tajiri. Kwa hiyo kama ni vipimo vya hospitali, si unajua na Biblia inasema mwanamke mwenye cheo. Unajua yule mwanamke Mshunami anaitwa mwenye cheo. Mwenye cheo eneo lake. Haya, unafahamu yule aliyeponywa kijakazi alikuwa ni mtu mkubwa. Anaitwa Kadhi, alikuwa anaitwa Akida. Kwenye eneo lake ni mtu mwenye cheo. Ndio maana anasema mimi nami nina watu chini yangu. Unasikia? Nina watu chini yangu ambao nikimwambia huyu nenda, huwa anaenda.
Na huyu kaa huwa anakaa ni mtu mwenye mamlaka. Kwenye eneo lake kulikuwa na vyeo, kulikuwa kuna madaktari. Kwa hiyo anapompeleka kwa Yesu yule mtu wake aponywe, maana yake alishamaliza mahospitali na rufaa zimeisha. Sikiliza, anapocheka Sara, sio kwamba anacheka kwa sababu anataka kucheka. Biblia inasema alicheka moyoni, sio kwamba alicheka mdomoni. Mwangalie mwenzako, unamwambia na moyoni umefanyaje wewe? Maana unajua mtu akicheka moyoni huwezi kuona mbele, huwezi kuona kwenye mdomo. Maana humu ndani ameshakataa. Akamuuliza, kwa nini Sara umecheka? Sara anatoa mazingira. Mimi ni mkongwe. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni mkongwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Anaambia wewe ni nani? Ni mkongwe. Aha. Anajiona kabisa mimi ni mkongwe na mume wangu ni mzee. Hivi yuko rohoni, yuko mwilini? Oh. Yeye Mungu anazungumzia rohoni, anazungumzia mwilini. Ah. Kile kitendo cha Ibrahimu kuwatunza na kutoa sadaka kilikuwa rohoni, kilikuwa mwilini? Eh? Yeye alipiga dabo. Alipiga rohoni, akapiga mwilini. Kuna vitu unaweza ukafanya mwilini, lakini lengo sio mwilini, lengo ni rohoni. Ngoja nizungumzie swali. Tunapotoa sadaka kwa mtumishi yoyote, tunatoa kwake, tunatoa kwa Mungu? Walioenda kwa Ibrahimu walitumwa na nani? Kwa hiyo Ibrahimu alipokuwa anatoa, alikuwa anatoa kwao, alikuwa anatoa kwa Mungu. Aliyesema na Ibrahimu ni wao, ni Mungu. Kwa hiyo aliyesema saa ile ni wale waliokula au ni Mungu ambaye hakula? Soma hapo. Nani alizungumza? Wakati Sara anacheka ni malaika wamezungumza au ni Bwana? Hamjasoma hapo? Bwana akasema. Jamani haleluya. Waliokula malaika, aliyezungumza. Mwangalie mwenzako. Muulize mwenzako, unapotoa unatoa kwa nani? Kati ya vitu ambavyo vingine tunapotezaga ni kutoa sadaka ukifikiri kwamba umempa fulani. Anayejibu sio fulani. Anayejibu na anayemwakilisha. Kwa hiyo Ibrahimu akitoa sadaka sio kwamba alitoa kwa hawa, alitoa kwa Mungu. Mungu mwenye majibu, Mungu ambaye njia zake sio cha kwetu, Mungu ambaye mawazo yake sio mawazo ya kwetu, Mungu ambaye yani kwake majira yaliyoharibika ndio mwanzo. Yani yeye ana historia inayobadilika hata kama sisi tumeona imechakaa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Akasema bado muhula. Hebu sema bado muhula. Akasema muhula wangu. Hebu sema muhula wangu. Hebu sema muhula. Mwangalie mwenzako, mwambie muhula mnaopitia au nyakati mnazopitia ni nyakati gani kwenye familia. Mungu, nikuombe uelewe hivi. Majira ya Mungu yamebeba kuvuka kwa kila familia. Majira ya adui yamebeba kukwama kila familia. Umesemaje? Fadhili. Majira ya Mungu yamebeba kuvuka. Ndio maana familia ya Israeli ilikaa, Mungu alisema mtaenda utumwani miaka mingapi? 400. Ilipofika majira ya Mungu, kuna wao walichelewesha kwa sababu ya mambo yao, lakini ilipofika majira ya Mungu yalibeba kutoka. Yalipofika majira ya Mungu yalibeba kutoka, hayakubeba kubaki, yalibeba kuwaondoa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa tunapoingia kwenye maombi ya familia, ninakuomba elewa jambo la kwanza. Jambo la kwanza, kila familia kuna majira Aidha yaliyotengeneza kuwashusha au yaliyotengeneza kuwainua. Kwa hiyo kile kinachowakwamisha adui huwa hakwamishagi watu, huwa anaenda kwenye muhula au anaenda kwenye manyakati zilizotengenezwa zilizobeba kitu kinachoitwa amri. Hebu sema amri. Hebu sema amri. Sasa nani ameamrisha hiyo amri? Ndio maana unaona anasema hivi, mwakani wakati kama huu. Hebu sema mwakani. Kwa hiyo kila alichokifanya pale kilibeba muda. Kwa hiyo wakitoka pale wana mabadiliko, lakini yaliyokaa kwenye muda. Kwa hiyo wanatembea kwenye muda wa mabadiliko mpaka vitu halisi vitokee. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tangu siku ile walibeba kubadilika. Sijajua mwenyekiti kama watu wanatengeneza, manake familia yoyote ambayo ilimhitaji Mungu ilienda kwake kwa sadaka ya kifamilia. Kwa nini? Kuna sadaka nyingi zimetolewa kifamilia ambazo zimetengeneza muhula wanaopitia ambao hawaujui. Hujaelewa? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nisikilize. Kwenye familia ya Ibrahimu, ukiangalia Ibrahimu alioa tasa. Tuko pamoja? Kwa ile familia ilihitaji sadaka. Alafu unaona Isaka ameoa nani? Alafu akaja Yakobo akaoa nani? Mapito yao yalifanana. Yalifanana kwa sababu ni pito la kifamilia. Lakini kila Mungu alipoingilia kati alibadilisha mapito yao. Jamani, haleluya. Kwa hiyo wakati unapokuja kwenye maombi ya kifamilia, ili mambo yote yawezekane, lazima kutendeke kitendo kitakachofungua historia ya Mungu kusema hakuna neno lisilowezekana. Maana angalia cha kwanza Ibrahimu alichofanya, maana hao walikuwa wanapita, lakini kuna kitendo alichofanya kikafungua majira kwenye familia hii, kikafungua muhula kwenye familia hii. Kile kitendo alichofanya ndicho kilichofanya wazungumze. Vinginevyo walikuwa wanapita kama kupita kwa watu wengine. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo lazima moyo wa ukarimu. Hebu sema moyo wa ukarimu. Hebu sema moyo wa ukarimu. Hebu sema moyo wa ukarimu. Lakini moyo wa kutambua kwamba kuna Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Hata kama wanadamu wameshindwa, hata kama mazingira yamekataa, hata kama vitu vyote vimekataa, lakini yuko Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Na ndio maana anatoa tamko, kuna neno gumu linalomshinda Mungu. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie kitu cha kwanza, nakuombea imani. Hebu sema nakuombea imani ya kutegemea yaliyoshindikana kwamba yanawezekana. Jamani, haleluya. Kitu cha kwanza lazima tukuombee imani. Kwa nini unaombea imani? Unajua Sara kucheka ni kwamba hana nini? Sio kwamba hajui Mungu, kwamba ana Mungu, lakini imani ya kupokea ilishaondoka. Na nisikilize, kitu cha kwanza kabla hakijaja kitu, kabla hakijaja kitu lazima imani. Nimesema imani. Nimesema imani tena. Imani ya kupokea iwepo ndani ya mtu. Ndio maana kila mahali wanapopita watu unasikia alipoiona imani yao. Kushindwa kwako au kuweza kwako inategemea ulikoweka imani. Sara alishaihamasha imani na ukongwe wake akaiweka kwenye mwili. Mwangalie mwenzako usoni tena, mwambie imani yako iko wapi?
Mbona amuzungumzi vizuri jamani? Mwambie imani yako iko wapi? Lakini una imani ya mambo yasiyowezekana yakawezekana? Mwangalie tena, mwambie imani ya mambo yasiyowezekana unayo yakawezekana? Kwa nini? Usipokuwa na imani inayoanza kupokea yasiyowezekana ili yawezekane, hata kama ukaomba mpaka kesho asubuhi ukasema ninaomba, hamna kitakachotokea, kwa sababu imani ya kupokea haipo. Twende kwenye Matendo ya Mitume ili nikuonyeshe kitu pale. Matendo ya Mitume 14:9 9 na 10 anasemaje? Kama kuna mtu hapo asome mara moja ili. Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 9 na wa 10 anasemaje? Amena. Sikiliza. Kitu cha kwanza, imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Huyo mtu alimsikia Paulo akinena. Alafu cha pili Paulo akaona, akasema huyu jamaa tayari ana imani ya kuponywa huyu. Kwa hiyo ili aponywe, cha kwanza imani yake ya kuponywa, ya kupokea anachotaka kuomba ipo. Mstari wa 10 wa 10. Cha kwanza ni nini? Imani. Cha pili anachohitaji matendo. Mwangalie mwenzako usoni. Mazingira yote. Kwa nini Sara anacheka? Anacheka kwa sababu mazingira yamekataa. Imani haipo kwamba kuna familia ambazo ameomba mpaka amechoka, amesema nimemwachia Mungu. Mungu haachiwagi. Mungu haachiwagi. Huo Mungu anatazama, anatengeneza kwanza aone kama kuna imani ya hicho unachoomba. Hiyo imani ya unachoomba imetengenezwa. Sasa ile imani ndiyo inayoandaa unachotoa ili kile unachokitoa kilete unachotaka. Nimesemaje? Alafu Ibrahimu anaitwa baba wa nini? Kwa hiyo Ibrahimu akiandaa, anaandaa kwenye nini? Anaandaa kwenye nini? Ndio. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 13. Amena. Ehe. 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 Mwangalie mwenzako usoni. Nimekuambia hivi, imani ndio inayotengeneza kitendo unachotaka. Kwa hiyo imani inapoumbika ndani, kinachotoa sadaka sio wewe. Kinachotoa sadaka ni imani inayotengeneza kinachotaka kutokea. Kwa sababu familia ilienda kwenye miungu kwa imani, ikakaa kwenye miungu kwa imani, lazima utengeneze imani kwa Mungu aliye hai, ili Mungu aliye hai hiyo imani itoe kitu kitakachoweka historia, kinachowaondoa kule kitengeneze huku sasa mnakoelekea. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kila unachofanya lazima imani itangulie hicho unachokitaka. Ndio maana unaona Lema alikuwa anazungumza sana juu ya watu wanne. Wale watu wanne waliotoboa dari. Jamani, haleluya. Wamekuja wana mtu wao. Yule mtu wamebebwa na watu wanne. Wanatoboa dari. Wanapotoboa dari, hivi nikuulize wewe, hivi ukaona mtu amekuja kule kwako wanaanza kutoboa dari, unafanyaje? Wana uhakika gani? Wanajiaminije? Wanatoboa dari yangu mimi? Walafu hujui mtu eti ni kuna mgeni yuko ndani, wamekosa mlango wa kuingilia, wanatoboa dari wampelete kwake. Imani ilishatangulia wanachotaka. Jamani, haleluya. Kwa hiyo walishaona uponyaji wa wao kwa Mungu, kwa Yesu. Kwa hiyo wanapotoboa dari hawafanyi hewa, wanahatisha, wanafanya kitu ambacho wamekilenga. Imani huwa inatangulia unachohitaji na kukiona na kukiumba kwenye imani. Na ndio maana Ibrahimu baba wa imani aliona tayari hapa muhula umefika na saa imefika, mnaenda hivi, tulieni kwanza nikatafute kitu. Akasema tuko tayari hapa, tumenyamaza. Wajamaa walipokula wakasema hapa hatuachi, hatupaachi. Hapa na historia, tukienda kule kukiteketea na huku historia inabadilika. Jamani, haleluya. Fahamu hivi, upande wowote wa adui, kama upande wa adui walitengeneza bomu, kama upande wa familia kulitengenezwa nini, wakati wewe unasimama kutengeneza utaratibu wa familia nyingine kwa historia ya namna nyingine ambayo Mungu atasimama, wakati huku historia inabadilika, upande wa adui unatandikwa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie haleluya tena. Mwambie unatengeneza imani. Akisema Mungu aone imani. Kwa hiyo kinachoandaa kile unachokifanya ni imani. Ndio maana yule mwanamke Mshunami, si mnafahamu habari yake jamani, kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 4. Unafahamu habari yule mwanamke? Anasema baba, tutengeneze kitanda, tuweke na kila kitu. Watu wa Mungu wanapokuja hapa walale wale. Anamaliza anasema umetutunza vizuri namna hii, utendewe nini? Utendewe nini? Akasema mume wangu ni mzee. Mume wangu ni mzee na mimi na tunakaa peke yetu. Akasema muda mwakani kama wakati kama huu una mtoto. Akasema usiniambie uongo. Ile ni familia. Mwambie mwenzako ile ni familia. Yaani kama familia ya kwenu haina ukarimu wa kukaribisha watumishi wa Mungu na kutengeneza matukio, mtakaa hapo na maombi mpaka mkome. Baba tunaomba, ba. Haya mambo yameandikwa kwenye Biblia ili yatufundishe jinsi ya kuomba kwenye familia na jinsi ya kutoka kwenye maeneo fulani fulani tuliyoshikwa. Kuna watu wagumu, hata mtumishi akija kwake, yani anakaa hivi kama mkwaji ambao umesimamishwa kwenye nani, yani hana cha kusema hata, yani kuna kimya. Yeye familia imebanwa na yeye mwenyewe amejibana. Ukimwambia tengeneza hata tukio litakalobadilisha historia, watumishi wanapita hapo kila siku, wala yani kama vile hayuko. Mtumishi, Mungu akubariki baba yangu, Mungu akubariki, Mungu akufunike. Anakuja anafanya maombi, anamwambia Mungu akubariki baba yangu, Mungu akusaidie, Mungu akuzidishie. Mwangalie mwenzako. Mimi tunakushukuru sana kwa jinsi unavyotunza watumishi na jinsi unafikiri wewe ni ule wa pepo wa kiwaguzi, kipepo cha kuwaguzi kwenye Matendo ya Mitume 16:15 anasema hao ni watumishi wa Mungu walio hai wanahubiri habari ya wokovu. Mungu abarikiwe wapendwa. Wewe ni wa waguzi sasa. Waguzi hatoagi. Lakini ukitaka kutengeneza historia, ukiangalia kwenye Biblia, nenda kwenye vitabu vyote, kilichotengeneza familia ni imani ambayo ilikuja kwa Mungu ikatengeneza ukarimu au ikatengeneza sadaka ambayo ilikuwa tayari kuanza mabadiliko kwenye familia. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa nini? Ngoja nikueleze. Mwanzo wa Biblia, pale mwanzo kabisa, kilicholeta mauti kwenye Biblia ni chakula. Ni chakula. Kwa hiyo Mungu hana mfumo mwingine wa kubadilisha historia. Familia ya Adamu imeharibika, haina mwelekeo. Lakini kilichoharibu Mwangalie mwenzako, mwambie kilichoharibu ni posho. Angalia kinavyokwenda. Jamani, haleluya. Kinavyokwenda. Kaini na Habili kinaenda. Esau na Yakobo, nini kiliharibu mpaka tuna familia, mpaka na Kaini anakimbia mpaka na kunyang'anywa baraka? Kinachotengeneza mustakabali wa familia ni ukarimu mlio nao wa kubadilisha historia ya mambo yaliyotengenezwa ya kuharibu familia. Lazima mtengeneze kitu ambacho kitaugusa moyo wa Mungu na ninyi, maana imani ndiyo inayotangulia. Ndio maana wazee wote wa mitambiko lazima wale chakula. Familia yote ikitaka kutengeneza tukio lazima wale kile chakula. Ndio maana unasikia wengine walialikwa sadakani, walipoalikwa ni familia ilialikwa. Kwani kuna kadi ambayo haandiki Mr na Mrs kwenye familia? Kuna kadi ambayo haiandikagi Mr na Mrs? Wanaalikwa wote, maana ni familia imealikwa. Mwenzako akienda akila ni wewe umekula. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie mmekula vingapi? Maana wote mnaalikwa. Ukienda kula na mmekula wote. Kama ni agano la mauti mnaingia wote kwa kupitia mmoja. Kwani nikuulize, aliyekuwa bustani aliyekutana na shetani ni wawili? Si mmoja? Akachuma, akala, akampa na nani? Inawezekana hakumpa, ila sasa alipitia, maana wote ukisoma Biblia walikuwa ni Adamu. Kwani alitoka kwa nani? Inawezekana hata jamaa hakula. Kwa hivi hakula, ila alishikula. Wewe unafikiri mume wako akienda sherehe akila vitu vya ajabu huko unafikiri hujala wewe? Umetafuna mpaka na hii ukoko ukamaliza. Mwambie hiyo ni familia. Mwambie hiyo ni familia. Unakazana tu kwa jina toka. Tengeneza basi hata mfumo utakaobadilisha hiyo historia ya kula. Maana hujawahi kusikia hajanialika na ni wa familia kabisa, tena wa kwetu wa damu, akaacha kunialika kabisa. Yaani mimi sirudi kwake kwa sababu hakunialika. Endelea kualikwa sana. Saa nyingine Mungu anakukwepesha na miungu ya kwao ili usitengeneze tukio la kuharibu familia. Wewe unasema yaani unajua mimi sisemi naye kabisa kwa sababu alipobarikia mtoto hakunialika. Mimi nimeshaona ashanitenga. Amekutenga wapi? Na vingine Mungu anakuepusha na vitu vingine. Mwambie jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie tengeneza tukio basi. Mwangalie tena, mwambie tengeneza basi tukio. Mbona wengine wanatengeneza matukio? Wewe hujawahi kusikia watu wamealikwa kwenye chakula wakaja wakavimbiwa, wengine wakafa na vyakula, wengine wakampata majali. Walitengenezea, maana kinachoanza ulimwengu wa roho ulishatengeneza tukio ambalo linaingia kwa chakula. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Angalia tu akina Shadrach, Meshach na Abednego. Tukio la kwanza lilitengenezwa nini? Chakula. Wale walipeleka roho ya kubadilisha familia zote za Kikaldayo zote, lakini ili wapate kukamatwa lilitengenezwa chakula. Naye akasema hiki hapana. Tunataka kula sana na vyakula vya TBS vya mfalme tunataka kula, lakini kwa namna hii. Alianza kuona rohoni. Ukishaona unakula chakula chochote, umelala usingizi uko wazi, ni tukio lililotengenezwa rohoni linalobadilisha mustakabali wako. Oh nini sasa? Hujaelewa? Jamani, haleluya. Kwa hiyo adui, sikiliza, kilichotengeneza chakula ni imani, na ile imani ikatengeneza kubadilisha historia ya utasa kuwa historia sasa ya kuwa na ahadi. Na Mungu wa mbinguni, sikiliza nikwambie, Mungu wa mbinguni ana kila mtu aliyoko hapa ana wakati wa ahadi ya Mungu kutimia. Hilo jambo nakueleza. Yaani kila mtu aliyoko hapa kuna wakati Mungu aliyeamurisha ahadi yake kutimia kwako. Ndio maana kuchelewa kwa Ibrahimu hakucheleweshi ahadi. Fadhili hajaelewa. Nisikilize. Ibrahimu kuwa mkongwe hakubadilisha ahadi. Ahadi ilikuwa ni asubuhi. Ngoja niseme hivi. Wasichana wa miaka 25 wakiingia leba na mkongwe anaingia leba. Sasa nani amerudi nyuma? Ni mkongwe au ni wasichana wameenda miaka 100? Sikiliza, ahadi haizeeki. Ahadi ina wakati. Ahadi zozote zimebeba wakati, hazizeeki. Unaweza wewe ukachelewesha kwa mambo yako unayofikiri. Ndio maana wana wa Israeli walipewa miaka 400, wakakaa miaka 430. 30 ni ya kwao, sio ya Mungu. Sasa mwangalie zako, mwambie kwenye familia yako umechelewesha miaka mingapi? Muulize mwenzako umechelewesha miaka mingapi? Na nini kinachelewesha? Nini kinachelewesha? Kuna wanaocheka. Nisikilize. Kuna wanaocheka kwenye familia. Ngoja niseme. Alienda kutengeneza chakula ni Sara, ni Ibrahim? Aliyekwenda kutengeneza chakula, aliyetengeneza ule msosi, Sara alikuwa hemani. Soma Biblia pale, alikuwa hemani ila alisikia. Kwa akiwa huko anacheka moyoni na ana maneno anayojisemea, mkongwe huyu atazaa mtoto. Jamani, haleluya. Kwenye familia lazima mmoja awe mlango wa mwingine. Hamwezi kuwa milango wote, mtakuwa milango miwili, mtagongania mlangoni. Kwenye malango kuna kuwaga na mlango. Mwambie mwenzako kwenye mlango, kwenye malango kuna mlango. Na ndio maana unakuta mlango uliokaa kwenye malango hawaingii watu wawili, anaingiaga mmoja. Nenda kwenye geti yoyote, mtapita wawili kwenye geti, ule mlango mdogo. Ila geti ni malango ambayo yana mamlaka ya kuingiza na kutoa. Sasa kwenye geti kuna mlango mdogo. Ule mlango mdogo ni wa mtu huyu, hawaingiagi wawili. Mtagongana. Kwenye kila familia kuna mlango. Neema hazikaagi, kuna mmoja ndio mtanguliaji wa kufungua vitu vya Mungu. Sasa kama hamjuani, mnafikiri kila mmoja anafunguaga? Lazima yawepo mmoja. Kwenye bustani ya Eden alikuweko mmoja, akafungua mauti, jamaa akashirikishwa. Kila familia ina mtu. Sasa na kazi ya familia isipojua huyu ni nani kwenye familia, hapo ndio shughuli nyingine. Ukute wewe na mke mko pamoja hapo, alafu mke hajui wewe ni mlango, au mume hajui wewe ni mlango, mnagonganaje? Mnagonganaje kwenye mlango? Mwangalie mwenzako, mwambie mnagonganaje kwenye mlango. Ndio maana Ibrahimu anasema subirini hapa, sio Sara amesema. Ila Sara yeye ana kicheko chake. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Haya, ngoja nikuulize, aliyemwambia Ibrahimu kazae na Hajiri ni nani? Ah, umeelewa sasa? Kwa hiyo Sara alikuwa anachelewesha nini? Alikuwa anachelewesha ahadi kwa sababu yeye alishachelewa akaingia porini. Mwangalie mwenzako, mwambie toka kwenye hilo pori uliloingia. Kwenye familia mara nyingi wasiokuwa mlango huo wanapeleka familia porini. Nimesemaje? Ngoja niseme, familia ya Yakobo ilienda Misri, haikwenda? Nani alipeleka? Wasiokuwa mlango. Mnasema ni Yusufu alienda Misri. Yusufu yeye alienda Misri kwa sababu familia imempeleka. Ila walioenda Misri sio Yusufu. Ni familia.
Imeenda porini, lazima iende ikatafute nini? Kwa sababu lazima ifuate mlango uliko wa familia. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie unajua mlango wa familia. Kwa hiyo anapozungumza haya mambo yote kwamba hakuna neno lisilowezekana, kuna vitu vingi sana vya kuomba kwenye familia ili mpite salama, mkijuana kwenye familia kwamba huyu ndiye mlango wa familia hii, na akisema tunajua kwamba ni Mungu anasema, akifanya tunajua ni Mungu anafanya, akizungumza tunajua hapa ni mahali pa kuvuka. Kwa hiyo akizungumza tu anasema hapa tunaenda mahali. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ni kwenye eneo, ni kwenye mahali popote kuna mlango. Usifikiri kila mtu atakuwa mlango. Kwa hiyo Ibrahimu hapa anapotengeneza lile tukio ni kwamba limefungua. Na tena twende pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo 21 mstari wa pili. Mwanzo 21 mstari wa pili anasemaje? Hapa 18 mstari wa 14, naenda kwenye Mwanzo 21:2 tena. Alafu kwa muhula aliyoambiwa na nani? Hebu sema kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Hebu tuseme wote. Hebu sema kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ukishatengeneza historia au sadaka kulingana na imani inayoleta, unaanza kununua vitu vinavyohusika na Mungu alichokisema, maana ahadi inaenda kutimia, hautakuwa tena. Sikiliza jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nani alipanga maombi ya familia? Umeletwa na nani hapa? Aha. Kutoka hapo unaenda kufanya nini? Sikiliza. Baada ya Ibrahimu kutoka pale, anaanza kununua nepi, anaanza kununua vitu tayari, akielekea kwenye ahadi, yani anakanyaga kwenye ahadi. Kwa nini? Amekwisha tiwa nguvu, kwa sababu ahadi aliyoingojea inaenda kutimia. Kwenye mstari wa 10, kwenye mlango wa 18 imeambiwa, kwenye mlango wa 21 mstari wa pili amekwenda kuzaa. Kwa hiyo tendo la imani likishatangazwa, kitu cha imani akishatangaza Mungu, unaanza kufanya maandalio. Nimesema maandalio. Nimesema maandalio. Nimesema maandalizi. Nimesema maandalizi. Maana hakuna kitu kigumu kama umepewa ahadi na Mungu baada ya kuomba ukaacha maandalizi, hautapokea kitu. Ngoja niseme vizuri. Wana wa Israeli waliambiwa watakaa miaka mingapi Misri? Si 400. Ilipofika 400 au 398, wangetakiwa wafanye nini? Waanze maandalizi ya kuondoka wapi? Waliandaa maandalizi. Ndio maana walipofika njiani, nafuu tungekufa Misri. Wewe umetutoa haraka sana. Wakifika hapo wanakumbuka sufuria. Wanasema sufuria na nyama za Misri na nini. Hawajasikiliza, waliondoka Misri kwa sababu ya mgambo. Ndio maana hata nani Lutu si alikamatwa roba. Ondoka twende, maana asingekamata roba. Sasa kuna watu wengine Mungu akisema hawafanyi maandalizi. Ngoja niseme vizuri. Ni sawa sawa na mtu aambiwe ninakupa gari, haendi shule ya driving, anakaa nyumbani anasema mpaka gari lije, haliji. Fadhili hajaelewa. Fadhili hajaelewa. Yasema mpaka lije kwanza gari. Huna maandalizi pamoja na ahadi. Ila kuna mabadiliko unayoona kwamba huyu mtoto anakuja.
Hamna kinachokuja bila kutangulia maandalizi. Hivi vyombo hapa, kuna watu waliimba kabla ya vyombo kuja, wakatengeneza vyombo vije. Hivi mnanielewa? Mnanisikia? Shida ya watu wengi hawafanyi maandalizi. Wakishapokea ahadi wanakaa, ahadi ikifika hata inachelewa, kwa sababu anasema nimpe nani sasa? Hivi niwaulize swali jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kule Dodoma tulifundishwa kitu cha ajabu sana. Wingu liko tayari juu, alafu panapokataa vitu kushuka ni maandalizi ambayo hayapo. Yaani tayari wingu la Mungu liko juu, limeshaandaa kila kitu cha hapa, lakini maandalizi ya hapa hayaachii wingu literemke. Kwa hiyo maandalizi hamna. Sikiliza, una ahadi nyingi juu ya maisha yako, una ahadi ulizoahidiwa nyingi na Mungu amesema, na wengine kwenye ndoto, na wengine wakasema naendesha gari, yani imekuja gari nzuri, nikapaki nikaweka na hivi, nikafanya na hivi. Mwingine akasema nimefanya hivi, yani sasa maandalizi, yani hata alafu nasema Baba, nakuomba Baba, fungua mbingu zako, na ngojea Bwana afungue. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako sote. Maana akasema onyeshwa, nimeonyeshwa nyumba nzuri hiyo na geti na nini. Maandalizi sasa. Wala ramani ya chori wala chochote achori. Anangojea nyumba ije. Itoke wapi? Mwangalie mwenzako, mwambie hata kuchora umechora sasa. Wakati tulipoona na mke wangu tulioana na rumu hizi. Hizi. Wakati ule tunaomba. Tulikuwa tunaomba, sijui kama naomba kama zamani. Tulikuwa tunaomba siku moja usiku. Nasema siku moja usiku ukatokea mwanga ndani kubwa hivi. Sauti ikakaa ukutani. Ya kwanza nilichosikia, nawapenda. Kwenye ile sauti. Hakuna umeme. Ya pili, nimepanga kutembea na ninyi. Nitawapeleka mbali. Jiandaeni. Ule mwanga ukaanza kufia mpaka ukawa kama nukta. Kaisha. Tukawa tunaangaliana tuko hawa wawili. Kwanza kutetemeka, tukaanza kuomba. Anza kuomba. Alafu Mungu akaniambia nitengenezee madhabahu. Nikaenda, kuna sehemu iko hivi, mchungaji anaijua kile chumba cha maombi. Nikachora, nikatunguzungusha mawe moja moja. Sina hela. Nikaweka jiwe moja moja kutoka kule, nikasema hapa ni madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana. Ni madhabahu ya Bwana. Nikaweka hivyo. Nikaacha. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie kuna madhabahu ya Bwana kule nyumbani kwako mahali atakujilia. Yaani kuna watu wamepangisha nyumba hata kama msalaba kenyewe kuweka msalaba. Ukiweka msalaba huku ndani kwa unanichuria nini? Msalaba huku nyumbani. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie wewe endelea tu. Nataka nikuambie, chumba cha kwanza kuja kujenga ni kile chumba nilikijenga nikakiweka na taili na kila kitu. Wakati sina taili huko nikamaliza kile chumba nikaacha. Maana ni madhabahu ya nani? Na nilishawaambia watoto, nikamwambia hiki chumba hatalala mtu. Kila atakayekuja hapa atakutana na Mungu wake. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na hakuna anayeingia kwenye kile chumba akakaa kwenye maombi hata siku moja mbili, Mungu asijibu. Kuna vitu vingi na historia navyo. Kwa nini? Huwa ahadi ikishatangazwa Kinachoendelea ni maandalizi. Mungu akisha kuambia fanya maandalizi. Kwa nini? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Hakuna lisilowezekana kwake. Wewe ndiye unayeona haliwezekani, hakuna lisilowezekana. Mimi nilikuwa ni fundi wa kujenga, mnafahamu wengine. Nilikuwa nashika macontact na nini. Mungu akaniambia ondoka kwenye hii kazi. Unajua ilikuwa kazi ngumu, eh? Ilikuwa shughuli. Kuacha kazi. Fadhili. Ilikuwa ni shughuli. Lakini kila hatua ukisha Mungu akishatanguliza ahadi, fanya maandalizi. Haleti kitu ambacho hajaandaliwa. Aliyemtangulia Yesu ni nani? Kufanya nini? Kuandaa nani? Hujui wewe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nisikilize, hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Shida maandalizi ya ahadi tulizo nazo hayapo. Na saa nyingine Mungu anatushangaa, anatuangalia. Imani ni kuwa na hakika. Malizia. Unatarajia nini? Unajua, ngoja jamani, haleluya. Ngoja niwaulize swali. Huwa wakulima wengi wanalima baada ya mvua kunyesha au ni kabla ya mvua haijanyesha? Wanatarajia nini wanapoandaa shamba? Wewe angalia, anaelima kwa kuandaa shamba na anaelima kwa kukurupuka. Nani huwa anavuna? Imani ni kuwa na hakika. Alafu wengine wanaotesha mbegu kwenye nini? Kwenye udongo, unani vumbi. Wanamuuliza, hivi hii mbegu yote tena ya gharama unaotesha kwenye vumbi? Kuna kitu anatarajia. Na kinachomfundisha, kinachomsukuma ni amri iliyoko kwenye muhula. Sasa sikiliza, kitu kina maandalio na vitu vya Mungu vyote vinahitaji maandalizi ya kina, ili kwamba Mungu akiona unavyoandaa anasema mpe, maana ameniandalia, mpe maana ameniandalia, mpe huyu maana ameniandalia. Tayari ameshaandaa. Kwa hiyo akiandaa, unapoandaa watu wanakuuliza unafanya hivi alafu iweje? Namwandalia Bwana maana ameshaniambia. Unaona vitu vinatokea. Kwa jioni hii, kwa kuwa kila kitu kina muda na kila familia imetokana na muda, lazima ujue ni tukio gani lilitengeneza muda wa familia yako mnaopitia. Ni adui au ni Mungu? Lakini mnatembelea ahadi gani? Ni sadaka ya aina gani ilitolewa kwenye familia ambayo hiyo ndiyo inayowaletea mnachokiona, kinachotokea? Ni sadaka ya aina gani? Ni mfumo wa aina gani ulitengenezwa kwenye hiyo familia? Hicho kilichotengenezwa ndicho kinachofanyiwa maandalizi. Mnapokutana kama familia huwa mnafanya nini? Mnagombana? Mnang'oana meno? Huwa mnaanza na nani? Mnaanza na Mungu au mnaanza na mababu? Huwa nani msimamizi wa hiyo familia? Ana madhabahu ipi? Maana kila familia ina madhabahu, ambayo ndio maana kila familia ina tukio lililotengeneza. Ilitengenezea wapi? Kwenye madhabahu. Na hiyo madhabahu ndio roho ya ibada ya familia. Nini kinachoanza? Sikia, babu alikuwa hivi, bibi alikuwa hivi. Halafu kuna wengine wakikutana lazima waende kwenye kaburi. Twende tukasafishe kaburi. Hawajafanya hata maombi. Twendeni kwenye makaburi wote. Safisheni makaburi kila mwaka tukasafishe makaburi. Sijasema msisafishe makaburi, lakini msikutane familia ndio mkasafishe makaburi, kila mtu anasafisha saa yake. Jamani, haleluya. Mpaka mkutane familia ndio mwende kwenye makaburi.
Kwani ni lazima mkutane wote? Mmoja hawezi kwenda kusafisha? Ina maana hamna macho mpaka siku ya familia. Maana kama mnataka kufanya kama kitendo la kimizimu, kwamba tusipokutana wote mnaweza mkafuatiliwa na mizimu. Ndio maana babu akiita mnakuja wote, bibi akiita mnakuja wote, saa ya kujenga makaburi mnaenda wote, mnakusanyana ili eti mizimu isije ikamwacha mmoja ikazi. Shughuli hiyo jamani, haleluya. Kwa sababu mmetengeneza matukio, ilitengenezwa kama kitu cha kuabudu ibada, ibada fulani hivi. Mnamtangulizaga nani mnapokutana? Ni ahadi ya nani mnaisimamia? Ya baba alisema au Yesu amesema au Mungu amesema? Kuna watu ambao kwenye familia yao babu alisemaga hivi, bibi alisema hivi, yaani linaangaliwa kuliko Biblia na limesimama. Kila mkikutana, babu amesema, bibi alisema. Jamani, msipangue maneno babu alisema, msipangue maneno bibi alisema, hata kama yako nje na Mungu. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie watuende na bibi, tunaenda na Yesu. Bibi alishindwa, Yesu hajawahi kushindwa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Fahamuni pia huwa mapepo yanaangalia muhula. Tuko pamoja? Ili ujue na shetani naye anatengeneza nini? Muhula. Yaani Mungu akitengeneza muhula na shetani naye anatengeneza muhula. Fungua pale Mathayo mlango wa 8 mstari wa 29. Ili ujue unapopangua sio kwamba kila muhula unaopitia ni wa Mungu. Mapepo nayo yanatengeneza muhula na nyakati za kupita kwenye familia, kama mlitengeneza kwenye miungu, nayo inatengeneza sema bado muhula. Anasemaje? Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie na yenyewe anatetea muhula. Kuna saa, nisikilize vizuri. Yaani kuna vitu kwenye familia vimepewa muhula wa kuwatesa. Kwa hiyo wakati mnakemea mapepo yanasema wao waliotuweka hapa wametuweka kwa muhula. Kwa hiyo tulipokaribishwa kwenye mipaka hii hatukukaribishwa hivi hivi, tulipewa miaka ya kukaa. Kama Yesu anaposema, kama Mungu anaposema mwakani muhula kama huu utazaa, na yenyewe yanapokuja kwenye eneo yanapewa muhula. Kwa hiyo Yesu anaingilia anasema, Bwana Yesu wewe ni Bwana mkubwa, tunakujua, lakini kilichotuweka hapa sio tumetaka kukaa, waliotuleta wametupa muhula. Ndio maana shuleni mwalimu, kinachokukimbiza na masomo ni nini? Ni muhula. Usipomaliza masomo yaliyowekwa kwenye kipindi muhula, unasema sijamaliza masomo yaliyo kwenye muhula. Kwa hiyo lazima aweke vipindi double, anakimbia na nini? Na muhula. Hivi mnanielewa? Mnanisikia? Kuna maroho mengine kwenye familia yamepewa muhula. Ndio maana wana wa Israeli walipelekwa uhamishoni miaka mingapi? Miaka 70. Kwa hiyo walikuwa hawana namna ya kuondoka mpaka muhula uishe. Sasa ni nini kinachotokea? Kama kuna miungu kwenye familia ambayo imekaa kwa muhula na ilipewa muhula na watangulizi wa familia, lazima toba ipite kutangua muhula wa mateso kwenye familia, ili familia Mungu aingilie kati kubadilisha huo muhula ili aweke muhula wake. Naomba tusimame. Nilikuwa naweka maelekezo ya kuomba. Jamani, kila mtu ana familia na inawezekana wewe umewakilisha familia yako au ukoo. Kwa kuwa ni mambo ya ni maombi ya familia, kinachosimama zaidi ni toba. Nikuombe fahamu hivi, nimeanza kusema kila familia iliathirika kwenye muhula au majira fulani, na shetani anatembea kwenye majira kuliko unavyofikiri. Kwa nini? Kama wewe unakemea vizazi, yeye anaenda Kwenye muhula. Hawa wako hapa. Mungu wewe, hawa watu wamekaa miaka 400. Ulisema ni miaka 400 watakaa hapa. Hao wengine nimesema miaka 70. Hao wengine nimesema miaka mingapi? Adhabu waliofanya imesimamishwa ni miaka 10 au ni miaka 5 au ni mwaka mmoja. Kwa hiyo watatembea kwenye ule muhula na miroho ile ya familia inakaa kwenye muhula huo. Lakini nikwambie, kama ukisimama kwenye toba kwa kumaanisha nachoomba na katika Roho Mtakatifu, Mungu ataingilia muhula. Zile ahadi ambazo Mungu ameziweka juu yako katika kila mtu aliyo kwenye familia, utashangaa zinapanguliwa na Mungu anasimama yeye mwenyewe. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Maana yake hata kama mazingira yamekuwekea walivyokuwekea, hata kama watu wamesema walichosema, kuna Mungu alichokisema ambacho hicho Mungu atakapoona unatengeneza. Nimesema unatengeneza. Manake kuna kitendo kinachoongozwa na imani kilete unachotaka. Kuna kitendo kinachotengenezwa na imani kilete unachokitaka. Kwa lazima ujue ya kwamba imani inahusika, sadaka inahusika, na wewe mwenyewe unahusika kufanya hivyo vitu vyote vitokee. Omba unachosikia, inaimba wimbo ambao unasikia ndani. Ya siri ya maisha ya kanasa ya karabashi. Wewe ni Mungu ponyaji, ulituma neno lako niponye. Wewe ni mponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, utuponya. Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako niponye. Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana
Ni Bwana.
utuponya.
E Bwana, wewe ni Bwana. E ponya. Ulituma neno.
Ulituma neno lako
Ulituma niponye. E Bwana.
wewe ni Bwana
E ponya familia zetu, wewe ni
Bwana
utuponya. Wewe ni Bwana ponya. Ulituma neno,
ulituma neno lako
ulituma tuponye. E Bwana,
wewe ni Bwana
E Bwana.
Inua mkono wako hivi. Tunaingia kwenye toba. Fahamu tunaibeba familia. Kuna jambo lilitengenezwa kwenye familia, inawezekana ni ya baba yako au ulioolewa au uliooa. Na unafahamu ni mtu mmoja alienda, sio watu wote walienda. Inawezekana waliotengeneza ni mtu mmoja kwenye familia. Maana makuhani hawezi kuwa watu wawili, anakuwa mmoja kwenye familia. Anawaingiza watu kwenye agano na kutengeneza historia ya mateso, ya kushusha familia au ya kuinua familia. Unafahamu familia yako inakwenda kwenye kushuka au magonjwa au mateso au aina yoyote. Wewe unajua nini kinachoenda kwenye familia niliyotoka, ya kwa baba yako, ya kwa mke wako au ya kwako mwenyewe. Unajua. Rimando. Sema Bwana Yesu, Asante kwa damu yako. Ninajua ya kwamba hakuna lisilowezekana kwako. Ninajua wewe ni Mungu. Mawazo yangu sio mawazo yako, njia zangu sio njia zako. Ninavyojitazama sivyo unavyoniona wewe. Gideoni alijiona ni maskini na familia yao ndio maskini, lakini wewe ulimuona ni shujaa. Ninajua ya kwamba umelileta neno hili kwamba hakuna lisilowezekana kwako, kwa sababu unanijua, unanifahamu. Mazingira yamenihubiria, mazingira ya familia yamenihubiria, yamenikomaza kwenye historia ilivyokaa na mambo niliyopitia na mapito niliyopitia kwenye familia niliyozaliwa, imenishusha kwa kiwango ambacho ukisema sauti yako imefungwa ndani yangu. Inawezekana ninacheka kama Sara alivyocheka. Nikitazama mazingira, nikitazama hali yangu, nikitazama hali ya familia, ninaona ya kwamba haiwezekani. Ninajicheka, moyo umekataa, nafsi imeshajiweka kwenye mfumo uliotengenezwa na familia. Ninaomba rehema kwa ajili ya familia niliyozaliwa, ile ya baba yangu, ile ya mama yangu, familia niliyoko ambayo Mungu sijui historia yake, lakini wewe unaijua, unafahamu hata eneo ninaloishi historia yake, na familia hiyo imebeba madhabahu ya aina gani. Ninasimama mbele yako kwa damu ya Yesu nikiomba rehema kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Baba wa rehema, ninaomba toba kwa ajili ya maneno yaliyosimamishwa ambayo yametengeneza mustakabali wa familia. E Mungu wa rehema, na kila anayezaliwa anatembea katika hayo maneno, katika hivyo viapo, katika hayo maagizo yaliyotengenezwa na watangulizi wa familia za pande zote. Naomba rehema, e Bwana, ninapeleka damu pale kwenye ile ibada ya familia iliyotengeneza mfumo tunaotembea nao na namna tunavyotembea, ule mfumo wa kimizimu, ule mfumo wa kichawi, ule mfumo wa madhabahu zinazofanya ibada wakati wa usiku, na mimi nikashirikishwa, nikalishwa vyakula kama Hawa alivyokula kwenye bustani ya Eden, kwa sababu alitengeneza mauti kwa chakula, na mizimu nayo inatengeneza mateso kwa chakula. Baba wa rehema, hata Ibrahimu ahadi ilipotimia alitengeneza chakula ili malaika wale, na wewe Mungu ulitamka neno la historia kwenye ile familia. Nisamehe Bwana, nisamehe Mungu, kwa sababu wakati mwingi umesema nami juu ya sadaka itakayobadilisha historia ya familia niliyopo na maisha yangu, na ahadi yako iweze kuishi, ni lazima nitengeneze madhabahu. Hata Gideoni alitengeneza madhabahu, maana alikamata mwanambuzi, alipomwinua ukazungumza naye, ukamtuma nyumbani kwa baba yake. E Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Sijaweza kutengeneza madhabahu ya familia kwa sababu kila unaposema nami, roho ya upinzani wa familia na mifumo yao na mizimu yao na wachawi wa familia, wa asili, wa ukoo, kila wakati wanaenda kwenye ibada ili kupangua kila ninachowaza. Wakati mwingi wananifuatilia, wananizuia, wananizingira. Ndio maana ninateseka usiku na mchana, ninapingwa na ufalme na mfumo wa familia. Umenikandamiza, umeua maono yangu, na zile ahadi zikiinuka sisikii. Kwa ndani ninacheka, kwa ndani ninacheka. Yale macho ya rohoni, yale masikio na ile imani iliyotakiwa itengeneze mustakabali wa familia imekamatwa, imehamishwa kwenye ahadi zako. Baba, ninaomba rehema. Umenitembelea mara nyingi kama ulivyomtembelea Ibrahimu, lakini sijaona, sijasikia, sijaelewa. Umewatumia watumishi wakanitembelea, hata nyumbani wakafika, sikuelewa kwamba ni wewe unanitembelea. Nikawaona wanadamu, kwa sababu mfumo wa kidini wa kidhehebu umenifunga kuto kuona watumishi wako waliobeba ahadi zako walipofika nyumbani kwangu. Naomba rehema, e Bwana. Yale macho ya rohoni yalikamatwa, yalifungwa, yameshikiliwa. Ninaomba rehema. Ewe adui uliyeshika macho ya rohoni, achia macho yangu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, achilia damu yako, achilia upako wa toba kwa ajili ya familia niliyopo, kwa damu ya Yesu. Anza kutubu kwa ajili ya familia, anza kutubu kwa ajili ya familia kabla tujaendelea na maombi. Tubu kwa ajili ya familia, maana kuna maombi mawili mbele. Anza kuachilia toba, nguvu za Mungu ziko juu yako kwa ajili ya toba ya familia, ya upande wa kwako, upande wa kwa baba yako, upande wa kwa mama yako, upande wa kwa huko ulikoolewa kwa baba yake na kwa mama yake, uko ulikooa upande wa baba yake na mama yake, maana vyote vimetengeneza matukio, vimetengeneza. Anza kutubu, anza kutubu, anza kuomba rehema, anza kuomba toba, anza kuomba toba. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kabla hatujaenda kwenye muhula zilizotengenezwa na amri zilizowekwa kwenye muhula, anza kuomba toba kwa ajili ya kila kilichokaa kwenye familia ambayo mizimu ile imepewa uhalali, inafanya ibada, inafanya ibada na familia. Ndio maana uwezi, mara nyingine hata vitu vya kiroho vinakamatwa, unapewa uzito, unapewa usingizi ambao hauna hata maana, unafungwa, huwezi kuomba. Ukienda nyumbani huwezi kuomba, ukiwa kanisani unaomba, lakini ukifika nyumbani huwezi kuomba kwa sababu ya ile roho, ule mfumo wa familia unapambana na maisha yako, unapambana, unapambana na wewe, unapambana na wewe. Rabasakanda raboshaka rikapasakando rapa rasanda. Baba, naomba rehema, naomba toba ya Bwana, naomba toba kwa ajili ya familia yangu, naomba toba kwa ajili ya familia ya mke wangu, naomba toba kwa ajili ya baba yake na mama yake, naomba toba kwa ajili ya baba yangu na mama yangu, kizazi cha kwanza cha nne. E Mungu wa rehema, ninapeleka damu yako kila mahali ambako kumeshikiliwa, kumeshikiliwa, nimefungiwa, mizimu imekaa, imekamata ule mfumo na maneno ya familia, wale wahenga walivyotamka, walivyoshikilia, magonjwa yaliyoandaliwa, miungu iliyoandalia, madhabahu na magano ya kila aina yakashikilia nafsi, yakashikilia maisha yangu, yakashikilia njia, yakashikilia mwelekeo, yakashikilia ufunuo, yakashikilia huduma, huduma zilizoshikiliwa na roho za familia zikakamata, zikanipa tabia za kwao, zikanipa maroho ya kwao, zikanipa miungu ya kwao na mfumo wa dini Mfumo wa dhehebu uliokamata nafsi yangu, ukakamata nafsi yangu, na mfumo ule ukatengeneza ibada, ibada ambayo kila anayesimama anaabudu hiyo ibada. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila upinzani ulioko kwenye ulimwengu wa roho ambao unatenda kazi kwa siri, ambao umeshikilia familia yote iliyoko hapa, rapa sakapashaka rikakapasanda ropo risanda kamashaka, kwa damu ya Yesu, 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 rapa rikapasakando rapa shikatapasakanda rapa sakanda rapa rikasakapashaka. Achia watoto, achia uzao, achia uzao, huo uzao ulioshikilia, achia uzao, achia uzao, achia uzao. Miungu ya familia mliotengeneza madhabahu, mliotengeneza viungo, mlivyotengeneza mkakamata viungo vyao, viungo vilivyotengenezwa vikakamatwa na ibada ikaendelea. Rapo, achia, achia nafsi zao, achia maisha, achia, achia njia, achia mwelekeo, achia kila mahali ulikokamata madhabahu za miungu, madhabahu za mizimu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karabasakeriamanda rabasaka ripeshakanda rabasaka. Mungu amesema hakuna lisilowezekana kwako. Nasi tunakuangalia wewe, tunakuinua wewe, tunakutukuza wewe usiyeshindwa jambo lolote, na madhabahu zilizoshikilia na miungu na maagano na vikao vyote vya kuzimu, rikabashanda rabasaka riapashaka, kila roho za kulipa visasi kwenye familia na madhabahu zao na maagano yao na vikao vyao, rapa saka rikabashanta karaba, miungu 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 mlioshikilia familia, toka, achia, toka, achia. Shuka masanda robo sheke. Yes. Inua mkono juu tena. Inua mkono juu. Inua mkono. Rabos. Yesu ni ya mashi. Iko nguvu ya Mungu hapa. Unapomaanisha hii toba, kuna historia inatokea hapa. Inua mkono, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Asante kwa damu yako. Ninauleta muhula wa familia niliyozaliwa na majira yake na nyakati zake zilizobeba amri ya mateso, ya magonjwa, iliyotengenezwa na sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu ya kifamilia. Huo muhula uliotangazwa na mizimu kwamba nitatembea na hii familia kwa njia ya mateso na magonjwa ya kurithi, ya presha, ya sukari, ya kansa, ya kansa ya kifamilia. Saa hii naomba rehema, napangua hayo majira na nyakati za familia zilizoshikiliwa na miungu. Na kila wakati Yesu unapokuja, ile maroho ya familia yanadai bado muhula. Saa hii ninaiomba damu yako iingilie kati juu ya kila eneo lililoachilia uhalali wa viungo vya mwili wangu, kitovu changu, nywele zangu, kucha zangu, nyayo zangu zilizopelekwa kwenye madhabahu Ili kushika mustakabali wa maisha yangu, wa huduma yangu, wa maombi, kwa damu ya Yesu. Ewe roho uliyekaa kwenye majira na nyakati za familia, saa hii damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Ila mwanamke aliyoko hapa ashike tumbo lake la uzazi. Kuna vitu hapa mateso na magonjwa ya kila aina. Ndio, huo ni moto, hauna mahali pa kukaa. Hayo nyakati zilizoshikwa na majira yaliyoshikwa sai, au watoto mliowashika, miungu mliokaa hapo kwa majira na kwa nyakati zilizoamrishwa kwenye familia ya kwamba hao ni watu wa kuteswa, magonjwa ya kurithi. Ndio vyakula mlivyolishwa, ndio vyakula mlivyokula kwenye ndoto na mateso, vidonda vya tumbo, ndio maagano mlioweka kwenye miili, kwenye mifumo yote ya mwili, ndio kwenye matumbo, kwenye njia zote za familia. Saa hii ninaachilia upanga wa moto, upanga wa moto, moto wa Yesu waka, moto wa Yesu waka, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake, kwenye nyakati, kwenye majira yaliyoshikiliwa, nina mahali, kila mahali, kila mahali, kwenye ardhi ya kwao, viungo vilivyotolewa, kila sadaka iliyotolewa iliyobeba kiapo cha kushikilia majira ya hiyo familia, ya kushikilia muhula wa hiyo familia, achia haraka. Watu wote waje hapa mbele. Sogea hapa mbele.